Anaposema sitalaani nchi tena maana yake nini? Eti anaposema sita laani, haya maneno haya laana, si ndio? Sita laani maana yake ni nini? Sita laani nchi maana yake ni nini? Kulaani ni kuharibu. Umeelewa? Kwa lugha nyingine angeweza kusema sitaiharibu tena nchi, kwa sababu aliharibu. Anasema aliposikia ile sadaka akasema sitalaani tena nchi kama nilivyofanya. Hicho unajua kinaitwa kiapo. Kinaitwa kiapo.
Kiapo.
Mungu ameapa moyoni mwake, sitalaani nchi tena kama nilivyofanya. Endelea.
Sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Halo? Sitalaani nchi tena kama nilivyofanya kwa sababu ya wanadamu. Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba mtu anapokuja na story, kwako, mimi namuita tu mtu yoyote, awe ni mtumishi au lakini mimi namuita tu mtu. Mtu anakuja kwako na story anakuambia hivi, uokoke kwa sababu Mungu anakuja kuichoma dunia. Hivi unasikia anachosema? Uokoke kwa sababu Mungu anakuja kuichoma dunia. Dunia hii itaunguzwa kama vile tambaa, si ndio? Chwa inapigwa kibiriti yote inaisha. Manake nini? Huyu mtu anazungumza nini? Mbona namuona kama vile anazungumza kinyume cha Mungu alivyozungumza. Mungu amesema hivi, mimi Mungu sitalaani nchi tena kama nilivyofanya kwa sababu ya mwanadamu. Na huyu mtu anakuambia Mungu ataichoma nchi, ataichoma dunia kwa sababu mmekuwa na dhambi nyingi, mmekuwa waasherati, mmekuwa sio vitu gani. Kwa hiyo Mungu atakuja kuchoma moto kwa sababu wanadamu wamekuwa na dhambi. Ila yeye kwa maneno yake kama Mungu anasema sitakaa nifanye tena. Nakupa tu angalizo tu, uangalie, uanze kusoma Biblia kama mwanafunzi. Usisome Biblia kama sijui kitu gani. Usome Biblia kama mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtu ambaye anakisoma kitu afu anakitafakari. Hii inaweza ikawa hivi, ila anakitafakari. Kwa hiyo Mungu ameapa kwamba sitalaani tena nchi kwa sababu ya mwanadamu. Endelea kusoma.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya, mabaya tangu ujana wake.
Yeah.
Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Halo? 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 Wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hivi unaelewa Mungu anachosema? Hivi kanisa linaelewa Mungu alichosema? Wala sita angamiza tena vyote vilivyo hai kama nilivyofanya. Wala sitafanya hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu mawazo yake ni mabaya tangu mwanzo. Yaani Mungu anajua mawazo yako yalivyo. Yaani hivyo ulivyo na mawazo yako tangu asubuhi mpaka sasa hivi, anakujua mawazo yako yalivyo mabaya ya hovyo hovyo. Anajua kabisa. Kama Mungu kiuhalali kabisa alitakiwa apige dunia kwa ajili yako kwa sababu ya mawazo yako ya kiuaji. Mawazo yako ya ajabu ajabu, alitakiwa ipige dunia. Lakini kwa sababu yake yeye mwenyewe ameapa, anasema sitakaa nifanye hichi kitu tena kama nilivyofanya. Sitaki kabisa. Kwa nini? Mwanadamu huwezi kushindana naye, yani ana mawazo mabaya tangu mwanzo. Kwa hiyo nimeopti tu kuachia tu, yani nimeopti kuacha tu hivyo ilivyo. Yaani nimeopti kuacha, sitakaa nipige dunia nzima. Malizia hiyo scripture.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda
Sikiliza. Sikiliza ile neno alivyosema. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda,
na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari,
na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari,
wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku Havitakoma.
mchana na usiku. Halo? Wamesema mchana na saa ngapi haitakoma?
Na usiku.
Mchana na saa ngapi?
Na usiku.
Havitafanya nini?
Havitakoma.
Wewe mara ngapi umeambiwa kwamba kuna siku moja utakoma, kutakuwa hakuna mchana tena? Kwamba mwisho umeshafika. Mara ngapi ushaambiwa hivyo? Na huyu ni Mungu ndo anaapa. Sasa baada ya kuona hicho kiapo, kwa nini tusitafute kujua kule mwisho kwani anaongea nini? Mbona simuelewi? Huku kasha hapa. Sasa kule mwisho alikuwa anafanya nini? Mbona anaongea habari ya mwisho tena? Mwisho wa nini? Kwa nini usikae chini ukasoma ukakuta hicho kitu anachokisema? Kuliko kung'ang'ania tu itakuwa ndio mwisho. No. Ila bado nakupitisha kwenye historia, sijasimama. Bado nakupitisha kwenye historia. Nuhu ameshatoka, tuendelee na historia yetu. Nuhu ameshatoka, hadithi inaanza nyingine. Nuhu anaanza na watoto wake, familia nyingine zinaanza. Dunia nyingine inaanza pale na kina Nuhu. Ile ya kwanza ile ile mkerakera kaisafisha yote, kaanza nyingine. Unajua nyingine ilivyoanza, dhambi haikuisha. Mnajua kabisa wakaja kina Sodoma, kina Gomora, kina nani. Si mnajua hizo hadithi? Eh? Mpaka anakuja mtu mmoja. Hivi vitu vyote vilivyotokea, historia hii yote utaisoma mpaka inafika mahala anatokea mtu mmoja. Baada ya Mungu kukaa kimya muda mrefu, anatokea mtu mmoja, Mungu anamuona. Anatokea mtu mmoja, Mungu anamuona, anaitwa Abraham.
Abraham.
Ni Abraham. Anatokea mtu mmoja anaitwa Abraham, Mungu anamuona. Baada ya Mungu kusimama kunyamaza muda mrefu, baada ya kina Nuhu. Kina Nuhu story yao ikaendelea huko, lakini kaachana nao sasa. Amekaa kimya, aongei na mtu habari zozote kuhusu Mungu. Amesha hapa sasa, amekaa anatengeneza tu mission yake, nitafanya nini sasa? Nitafanya nini sasa? Ghafla anatokea kwenye Mwanzo 11. Anamzungumzia mtu mmoja anaitwa Abraham. Soma Mwanzo 11. 1.
Mstari wa kwanza. Nchi
No. Ngoja, ngoja. 11 itatupeleka pengine. Ngoja. 12.
12.
Japokuwa ukianza kusoma 11 kuanzia mstari wa ngapi ngapi huku anaongea habari za kina Tera 26 ngapi ngapi, anaongea ukoo wa kina Abraham, lakini ukisoma 12:1 inakuwa nzuri zaidi. Twende kwenye kazi hapo.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
Okay. Akamwambia Abraham baada ya kumuona mtu mmoja anaitwa Abraham. Mimi nilikuja kupata story ya Abraham ambayo haiko kwenye Bible, katika kufuatilia tu nikapata story yake kwamba, na kwenye Bible imeandikwa kidogo, ila sasa naileta kwa upana kidogo kwenye hiyo story. Abrahamu na baba yake. Baba yake Abrahamu alikuwa ni mtengeneza miungu. Kina Abraham nyumbani kwao walikuwa na duka la kuuza miungu. Umeshawahi kuona miungu inauzwa? Wangapi wameenda India hapa? Ukienda India utajua hizi habari ninazokuambia. Mungu anauzwa dukani. Mungu anauzwa dukani. Mungu kabisa, na wanamwamini ni Mungu. Sasa Abraham nyumbani kwao walikuwa wanauza miungu. Na Abraham ndio alikuwa muuza miungu, anakaa dukani anauza miungu. Kipindi Mungu amenyamaza kimya, kuanzia pale kwa kina Nuhu, amenyamaza kimya, amenyamaza kimya, amenyamaza kimya. Watu waligeuka kugeukia miungu mingine, miungu mingine, miungu mingine ya kuchonga, ya kufanya nini. Kwa hiyo kina Abraham kwao walikuwa wanauza miungu. Na Abraham alikuwa anauza miungu. Siku moja wanasema, historia hiyo. Siku moja wakasema kwamba mtu mmoja akaja kununua Mungu. Abrahamu akamuuzia Mungu yule mtu. Yule mtu akachukua yule Mungu akaenda naye nyumbani kwake. Walipokuwa kule nyumbani kwao, inaonekana kuna wezi wakaja kwenye ile nyumba, wakawaibia vitu fulani, lakini na Mungu akaibiwa. Halo? Na Mungu akafanya nini? Mungu akaibiwa.
Kwa hiyo yule jamaa aliyekuwa amenunua yule Mungu kwa Abraham akarudi pale dukani akamwambia, bwana, nimerudi tena, nimekuja kuchukua Mungu mwingine. Ambia, kwani yule wa kwanza imekuwaje? Akasema yule wa kwanza amefanya nini? Ameibiwa. Hiyo kitu, hiyo story ilimsumbua sana Abraham kwamba inawezekanaje Mungu aibiwe? Mungu. Basi inawezekana kabisa hawa Mungu tunaowauza sio wa kweli. Nitamtafuta Mungu wa kweli. Yale mawazo tu ya kusema nitamtafuta Mungu ya kweli uligusa moyo wa Mungu. Mungu akamtokea Abraham. Kaambia Mungu nani Abraham, sasa mimi nataka wewe utoke kwa baba yako. Anaposema atoke kwa baba yake, maana yake atoke kwenye ile system ya miungu ya baba yake ambayo alikuwa nayo pale.